Je, unafahamu kuwa Patricia Hillary, yule mwanamama mtaalamu na fundi wa kuzungusha na kukonga nyoyo katika muziki wa taarabu, je, unafahamu kuwa yeye ni afisa wa jeshi mstaafu? E bwana, karibu katika kusikiliza makala hii iliyosomwa na kuandaliwa na mimi Nasra Ramadhani Masimba. Miongo miwili mpaka mitano iliyopita muziki wa mwambao taarabu asili nchini Tanzania ulivuma na kuwapa majina makubwa wanamuziki wake. Mmoja wa wanamuziki hao ni mkongwe Patricia Hillary aliyetamba na nyimbo kama vile Njiwa Peleka Salamu, Jamani Wapenzi na Ni Mdodo. Patricia Hillary, mstaafu wa jeshi aliyodumu kwenye muziki huu kwa zaidi ya miaka 40. Safari yake ya muziki ni somo na funzo kubwa kwa uimbaji wa sasa wa taarabu. Haya sasa, fahamu mambo matano ambayo hayajulikani kumhusu mwanamama huyu afisa wa jeshi mstaafu. Hiyo ni jambo la kwanza. Kipaji chake cha uimbaji wa taarabu asilia kilifunguliwa njia na jeshi baada ya kumaliza chuo mwaka wa pili. Alianza kuimba kanisani mkoani Tanga, lakini mwaka 1980 wakati jeshi likizunguka mikoani kutafuta vipaji, lilifika mkoani humo na kuongea na mwenyekiti wa kijiji wakati huo, ambaye pia alikuwa baba yake mkubwa na kiongozi wa ngoma ya Mdumange, na alimchagua yeye Patricia Hillary. Aliambiwa, tunahitaji binti mwenye heshima na anayejielewa, tunataka kwenda naye jeshini, mwenye adabu. Moja kwa moja niliitwa, alisema yeye Patricia Hillary. Anasema baba yake alimwambia amechaguliwa kwenda kuwakilisha ngoma ya Mdumange, lakini hakuwa amewahi kuicheza hiyo ngoma zaidi ya kuimba kwaya kanisani. Walikaa kama siku tatu, nikawa naelekezwa na baba yangu nitakavyoimba, na baadaye walikubali wakasema huyu atatufaa mpaka kwenye taarabu. Hapo ndipo safari yake ilipoanza. Mgambo Tanga ilikuwa kambi yake ya kwanza, na akafanikiwa kufanya nyimbo yake ya kwanza, Mpenzi Wangu wa Jua.
Lilinda penzi langu kwa huyo wangu mpenzi.
Baadaye walifika Dar es Salaam, na alipofika ndipo alipotengeneza nyimbo ile iliyopendwa ya Njiwa Peleka Salamu. Na katika tukio lake la pili ni kanisa. Wazazi hawakutaka haondoke. Alipochaguliwa na jeshi mwaka 1980, wazazi wake ilikuwa ngumu kumwachilia, lakini kanisa alokuwa akisali na kuimba kwaya kabla ya hapo iliwaumiza pia. Niliwaambia na nukuu, nahitaji kwenda kutafuta maisha, nitarudi. Wengi waliumia, kwa nini anaondoka? Walinizungumzia sana, lakini niliwaimbia na kwenda kuiwakilisha Tanga. Walisikitika. Alikuwa ndio mwanamke pekee kuchaguliwa katika eneo alilokuwepo la Korogwe, huku wengi zaidi walikuwa ni wanaume. Kwa sasa wanajivunia sana kuhusu yeye, hawafanyi chochote bila kunitafuta. Hata kama kuna harusi watanitafuta niende nikatumbuize ama nikawaimbie. Tukio la tatu, siri ya sauti isiyochuja. Yaani sauti ya Shakira unaweza kusema ndiye ile ya kumtoa nyoka pangoni. Katika miaka yake 40 ya uimbaji, sauti yake iko vile vile, ni ya kuvutia na ina nguvu ile ile. Aliomba nyimbo ya Njiwa mwaka 1980. Anasema, naitunza sana sauti yangu. Mimi nina vitu situmii kabisa kutokana na kuitunza hii sauti yangu, maana ndiyo mtaji wangu na ndiyo ofisi yangu. Patricia Hillary anasema hatumii kabisa maji baridi, vinywaji vikali ili kuitunza sauti yake, lakini pia anafuata masharti kama vile kutokaa muda mrefu bila kuimba. Uimbaji pia una masharti na nayafuata, hutakiwi kukaa muda mrefu bila kufanya mazoezi. Hayo alitamka mwenyewe Bi Patricia Hillary. Na jambo la nne ni familia yake ndiyo timu yake ya muziki. Alijaliwa kupata watoto wawili na mume wake ambaye kwa sasa ni marehemu kwa sasa, na baadaye mtoto wake mmoja alifariki kwa ajali na kubaki na mtoto mmoja.
Sana Bi Patricia Hillary. Lakini Patricia anasema mbali na mtoto wake kwa kumzaa, ana kundi kubwa la vijana anaoishi nao kama watoto wake, ambao ni watoto alioachiwa na wadogo zake na amealewa mwenyewe. Anasema nilijaliwa watoto wawili, lakini nina watoto wengi nimeachiwa na wadogo zangu, nimewalea mwenyewe na ndio wamiliki wa kila kitu changu katika muziki. Anasema katika timu yake hiyo kuna mwanamuziki, kuna meneja na watayarishaji wa muziki pamoja na wasimamizi wa shughuli zote za muziki wake. Na jambo la mwisho kabisa la tano, anavutiwa na Shakira Saidi. Nilikuwa napenda sana uimbaji wa Bi Shakira, alikuwa ni mwimbaji mzuri Afrika Mashariki. Hayo ni maneno aliyesema Patricia Hillary. Lakini Shakira Saidi alimvutia zaidi kuingia katika taarab, na moja ya nyimbo zake alikuwa akizipenda kutoka kwake ni Akutakae Hakwambii Toka. Alikuwa na nyingi kama vile Frelimo, Mapenzi ni kama Donda. Alinivutia kwa vitu vingi. Mwaka 2016 alistaafu jeshi na kuendelea na shughuli binafsi za uimbaji wa taarabu. Kwa sasa anajivunia kuimba katika hafla mbalimbali za serikali anazopata mialiko, matamasha ya taarabu, harusi na hata majukwaa makubwa ya muziki kama Sauti za Busara.
Penzi tutalifaidi apendapo Rahmani, penzi tutalifaidi apendapo Rahmani, wala hapiti fisadi kuvunja yetu hisani, wala hapiti fisadi kuvunja yetu hisani, mwingine sitomtaka hili kaubaini.
Asante kwa kusikiliza makala hii. Huyo ni Patricia Hillary, makala iliyoandaliwa na kusomwa na mimi Nasra Ramadhani Masimba.